Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa nikufundishe kitu ambacho ni cha muhimu sana cha hasa kwenye mfungo, okay? Cha kwanza lazima ujue mfungo lazima uambatane na maombi. Mtu yeyote anayefunga bila kuomba ni mtu anayeshinda njaa, huwezi kuwa na matokeo. Kwa sababu mfungo maana yake nini? Mfungo ni maamuzi ambayo mtu anafanya kwa uongozi wa Roho Mtakatifu au kwa msukumo wa ndani au kwa maelekezo ya mtumishi wa Mungu, akiwa na lengo la kufisha mwili na kuulisha roho chakula. Sasa chakula cha roho mojawapo ni maombi, neno la Mungu, ibada ya aina yoyote ile, kusikiliza nyimbo, maabudu, sifa. Hivyo ndo vitu ambavyo roho inapenda kusikia na ndivyo ambavyo vinaishibisha roho. Sasa kama hautafanya hivyo vitu, ukaacha tu kula, yani maana yake mwili ukaunyima chakula chake, bahati mbaya ni kwamba na roho kainyima chakula chake, maana yake ulichofanya ni kupoteza muda. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. So yoyote anayefunga lazima ahakikishe anaomba. Omba asubuhi, omba mchana, soma neno la Mungu, tafakari neno la Mungu. Sema amina kama unanielewa. Hiki ni kitu cha msingi ambacho kila mtu anapaswa akisikilize. Hilo ni jambo la kwanza. Okay? Yes, epuka kushinda njaa kwa sababu haitakusaidia, utakuwa unajitesa bure. Kuna watu wanaangaliaga tamthilia. Unaanza kuangalia tamthilia ya duniani huko, mara watu wanashikana shikana, alafu unategemea umefunga. Na precaution ni hii hapa. Hii ni hatari ya watu wengi wanaofunga bila maarifa. Unapofunga roho yako inakuwa exposed kwenye ulimwengu wa roho. Yaani unapofunga roho yako inakuwa active sana kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake inaanza kuingiliana na roho zingine. Sasa ikitokea hauombi, maana yake haili chakula, haina nguvu. Hapa ndo kuna watu wakianza tu kufunga ndo naanza kuota majini mahaba. Sijui kama unanielewa. Yaani kuna mtu akifunga ndo anaanza kupigwa. Unapigwa kwa sababu gani? Huwa ukifunga roho yako unaiweka kwenye ulimwengu wa roho, alafu hauombi. Ukifunga ukaomba, Mungu lazima akulinde. Ukifunga ukashinda njaa, my friend, nothing can happen. Kwa sababu roho yako ni kwamba ipo exposed lakini haina nguvu. So lazima kila anayefunga ajue hili jambo. Hujawahi kufunga afu kama unajisikia hamu ya kuzini? Yaani ukiona wadada tu unajisikia kufanya jambo wakati ndio uko kwenye mfungo. Mfungo ukiisha hiyo hamu inaondoka. Why? Roho yako unapokuwa imefunga inakuwaga more sensitive. Inakuwa sensitive. Ndio maana tukifunga tunamsikia Mungu kiurahisi zaidi. Mungu ni roho, maana yake inakuwa sensitive katika roho. Sasa shida ni kwamba iko sensitive kwa mambo yapi? Ukiomba haiwezi kuwa na sensitive na mambo ya negative. Ukiona unafungaga ndo unaanza kujisikia kuzini, hamu na wanawake na wanaume, maana yake ni nini? Maana yake lazima ujue siri iliyopo. Unapofunga roho yako inakuwa sensitive, ni rahisi kusensi mambo. Yaani kama ni roho ya uzinzi na rahisi kusensi, kama ni roho ya nini na sense kirahisi. Sasa ukishajua hicho, lazima ui direct roho yako kusense mambo yapi? Kwa maombi. Hapo ndo utaanza kusense mambo ya Mungu na sio mambo ya uzinzi. Sasa watu wengi hawaombi, hawasomi neno. Yaani ukifunga ukaanza kuangalia tamthilia za watu wako uchi, I'm telling you, haya unakaribisha roho ya uzinzi. Kwa sababu muda huo roho yako iko very sensitive, yaani antenna ziko hivi, inanasa. Ndio maana tuna watu wengi wanafunga na wanasema hatuoni matokeo. Hii ni hatari ya watu wengi kufunga bila maarifa. Umenielewa mtoto wa Mungu? Hiki kitu kikuelekee, kikufundisha wewe kuelewa kwamba hatufungi. Chochote unachokifanya bila maarifa utajikuta upo kwenye changamoto. Biblia inavyosema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yaani haya maarifa hayana mipaka hadi kwenye vitu vizuri kama kufunga, kuomba, kusoma neno. Kote huko panahitaji maarifa. Umenielewa? Yes, kusikiliza mahubiri unahitaji maarifa. Sasa unakuta hata kutoa sadaka unahitaji maarifa. Niliwafundisha kuna video moja imeandikwa sadaka kwa wahitaji. Ukisikiliza ndani yake nimeweka tahadhari. Ukisikiliza hiyo video kuna kitu kitaenda kukubadili. So lazima ujue kila kitu kinahitaji maarifa. Usifunge bila maarifa, na ndio maana nimekuwekea hii video. Lakini kitu kingine, hakikisha njia zako zinakuwa safi mbele za Mungu. Okay? Yes. Wakati wa mfungo unatakiwa kuwa makini sana.
Achana na magomvi, achana na vita, ugomvi. Hivyo vitu sio vizuri. Sio, unanielewa? Wakati wa mfungo pia roho yako iko very sensitive. Nikisema roho yako maana yake roho ina masikio, ina ufahamu. Hiyo hiyo roho yako ina macho. Maana yake kama iko very sensitive, ukiangalia vitu vya uchi inapiga picha. Ndio hao watu wakianza kuomba zinakuja zile picha. Maneno unayoyatamka. Umenielewa? Kama ambavyo ukifunga unakuwa na power ya maneno inaongezeka, kwamba kwa jina la Yesu naamuru, kunakuwa na nguvu sana. Ndivyo ambavyo kuna nguvu pia ya kunasa hata vitu vya ovyo. So ukifunga hakikisha unakuwa makini, unasikiliza nini, unaangalia nini, na hiyo itakusaidia sana. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie siku njema.